Huyo ni Yesu mwenye nguvu, huyo ni Yesu atuponyaye, huyo ni Yesu atutunzaye. Kama unanielewa, mpigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Amen, amen. Wakati mzuri wa kulisikia neno la Mungu. Pata utulivu wako, uone nini Bwana anataka kusema na wewe. Ule chakula cha kiroho ili uwe salama, maana asiyekula hawezi akawa salama, licha ya chakula cha mwili, lakini hata chakula cha kiroho. Mkristo ambaye hapati nafasi ya kulisoma neno la Mungu, la kusikia maneno ya Mungu, basi hayuko salama. Lakini heri wewe unayelisikia neno la Mungu, unayelisoma neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na siku ya leo tutakuwa na ujumbe ambao unasema nguvu ya kuachilia maneno kwa imani na kufuatilia. Nguvu ya kuachilia maneno kwa imani na kufuatilia. Yaani sio tu unayaachia maneno, sio tu unayatoa maneno, halafu unafuatilia kile ambacho umekisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu katika kuachilia maneno kwa imani, alafu unafuatilia. Shida ya watu wengi wanaachilia maneno, inawezekana kwa imani, lakini hawafuatilii. Kwa hiyo hata Mungu akitenda hajui kama Mungu ametenda, anadhani labda ni jitihada zake. Lakini nataka nikwambie uko umuhimu sana wa kufuatilia kile ambacho umekitamka kwa imani, kwa sababu maneno ya imani ni matendo katika Roho Mtakatifu. Maneno katika imani ni matendo katika Roho Mtakatifu. Yaani unapotamka ukiwa katika imani, unapotamka ukiwa umemaanisha, Roho Mtakatifu anatenda kama ulivyosema. Kwa hiyo unapotamka hakikisha unafuatilia. Wakristo wenzangu, semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Kuachilia maneno kwa imani ni utaratibu wa kutamka jambo aidha jema au baya kutokana na matokeo yaliyopo. Ninarudia, kutamka au kuachia maneno kwa imani ni utaratibu wa kutamkia jambo jema au baya kutokana na matokeo yaliyopo, kutokana na yale yanayokuzunguka. Inawezekana imekusababisha utamke maneno aidha mema au mabaya. Kwa nini? Inatokana na matokeo yaliyopo, kile kinachoendelea. Nataka nikwambie ipo nguvu katika kutamka.
Amen.
Utaratibu huo wa kutamka ipo nguvu. Na siku ya leo na katika siku hizi 21 tutakuwa na wakati wa kutoa matamko.
Amen.
Matamko yatakayohusiana na mambo yaliyopo. Inawezekana yakawa ni matamko mabaya kwa mambo yanayokwenda vibaya, tunakataa kwa jina la Yesu. Nasema tunalaani kwa jina la Yesu.
Amen.
Na yanayokwenda vizuri tunabariki, tukisema Bwana yaendelee.
Amen.
Kwa hiyo kutamka au kuachilia maneno kwa imani ni utaratibu wa kutamka jambo jema au baya kutokana na matokeo yaliyopo. Sasa uchaguzi ni wako, ni nini utatamka ndani ya kipindi cha siku hizi 21 za kufunga? Ni nini utatamka kwa yale mazingira yanayokuzunguka, kwa ile hali inayoendelea? Ni lazima ujue ipo nguvu katika kutamka. Usikae kimya. Nasema ingia kwenye maombi, utamke na Bwana atatenda kama ulivyosema.
Amen.
Maana Biblia inasema mtu atashiba matunda ya midomo yake. Nataka utamke na Bwana atatenda katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kwa hiyo kutokana na lile ambalo linaendelea, kile ambacho nakihitaji kitokee ni kinyume na vile ambavyo unaona, ni kinyume na vile unavyotarajia, ni vinyume na vile ilivyotokea, ni vizuri ukaachilia maneno.
Amen.
Yaani kama mambo hayaendi kama ambavyo unafikiria, kama ambavyo umengojea, kama ambavyo unatarajia. Kama mambo hayaendi kwa jinsi hiyo, ni vizuri ukaachilia maneno. Hana katika kitabu cha Samuel wa kwanza, Hana ni mwanamke ambaye aliachilia maneno kwa matusi aliyopewa, kwa masimango aliyopewa, ilimlazimu kuachilia maneno kwamba hali hii Bwana mimi siridhiki nayo, ninakuhitaji unisaidie. Lakini haishii kwa Hana tu. Kwenye kipindi cha shule ya wanafunzi na maandiko tumeona jua linasimamishwa. Huyu ni Yoshua. Ukisoma Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 12 pale unamuona Yoshua kwa sababu yuko kwenye vita, anapigana vita na anaona giza linakwenda kuachiwa, giza linakwenda kuingia sawa na majira yake, anaachilia maneno, jua lisimame, na jua linasimama.
Amen.
Unapoachia maneno kuna mambo yanatokea.
Amen.
Nasema kuna mambo yanatokea. Yoshua aliposema jua simama, likasimama. Hana aliposema mtoto atapatikana na nitampa Bwana, mtoto akapatikana. Elisha nabii baada ya kumsindikiza kiongozi wake Eliya, anamsindikiza Elisha, anaambiwa Elisha kaa hapa. Eliya anamwambia Elisha kaa hapa nisubirie. Anamwambia bwana wangu sitakuacha, nitakwenda na wewe. Anakwenda mpaka Eliya anatwaliwa. Wakati anarudi Elisha, wakati anarudi yuko njiani, ana masikitiko, bwana wake amemwacha, kiongozi wake amemwacha. Elisha huyu yuko njiani anarudi, Eliya ameshatwaliwa. Vijana katika mji wakawa wanamfanyia mizaha, wanamfanyia dhihaka. Elisha akageuka akawalaani dubu, wakatoka porini wakawararua wale vijana. Nataka kusema wanaotufanyia mizaha, dubu watoke na wararue kwa jina la Yesu, wararue kwa jina la Yesu, wararue kwa jina la Yesu. Tuna machungu, wanatuongezea na mizaha, wararuliwe kwa jina la Yesu. Ndicho tunakwenda kufanya. Ukiangalia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili utaona jambo hilo. Wafalme wa Pili sura ya pili utaona Elisha jinsi ambavyo anayaachilia maneno, anawalaani. Kwa hiyo unaweza ukatamka kwa baraka, unaweza ukatamka kwa laani na kwa laana, na laana hiyo ikawapata. Nataka niseme hivi, siku 21 za kufunga na kuomba ni wakati wa kuachilia maneno kwa imani, na Bwana anatenda.
Amen.
Yule aliyetenda kwa Hana anaweza akatenda leo.
Amen.
Aliyetenda kwa Joshua anaweza akatenda kwako.
Amen.
Aliyetenda kwa Elisha anaweza akatenda pia.
Amen.
Nasema tunaachilia maneno katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Tumechoka na hali inayoendelea, na Bwana ataingilia kwa sababu tumesema.
Amen.
Usiposema utabaki hali ile ile. Na kukumbusha, sema, Bwana atatenda.
Amen.
Kwa hiyo ni wakati ambao Bwana amekusudia twende hatua nyingine. Ni mwaka wa kustawi mbele ya adui zetu. Na ukitaka kujua kuna kustawi, ukitaka kujua kuna kuviteka nyara vile ambavyo ni haki yetu, ukitaka kujua, ukisoma Mathayo sura ya 12 mstari wa 29, Mathayo sura ya 12 mstari wa 29, utaona jinsi ambavyo tumepewa mamlaka ya kwamba kabla ya kuteka nyara, kabla ya kuchukua haki zetu, lazima kwanza tumfunge, tumkamate yule mwenye nguvu, yule mmiliki wa ile nyumba, ndipo tuweze kuteka nyara vyote.
Amen.
Kwa maneno yetu tunakwenda kukamata anga. Kwa maneno yetu tunakwenda kukamata baraka zetu.
Amen.
Kwa maneno yetu tunakwenda kukamata haki zetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Na kwanza tunamfunga yule mwovu.
Amen.
Sema ninamfunga yule mwovu.
Amen.
Sema ninafunga yale mapepo.
Ninafunga yule mwovu.
Sema ninafunga ile mizimu.
Nafunga yale mapepo.
Sema ninafunga ule uchawi.
Nafunga ile mizimu.
Sema ninafunga yale maneno katika jina la Yesu imekuwa.
Nafunga ile michawi. Nafunga yale maneno katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu imekuwa.
Kwa jina la Yesu imekuwa.
Katika jina la Yesu imekuwa.
Kwa jina la
Unapofunga, Bwana anaangalia neno ulilosema na analitenda. Maana kufunga hakuanzii mbinguni. Anasema mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Tunatamka yale yaliyotutesa, tunayafunga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema tunayafunga katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Chochote kinachotuonea, nasema tunakitangazia, tunafunga. Yale mapepo, ule uchawi, yale mamizimu yaliyoachiwa tunayafunga, halafu tunateka baraka zetu. Sema tunateka baraka zetu.
Tunateka baraka zetu.
Wakati natafakari jambo hili, kwa nini hatutoboi? Kwa nini? Shida ni nini? Nikapata ujumbe, nikapata neno hili. Achilia maneno kwa imani, halafu huyu adui afungwe kwanza. Kwa hiyo ndani ya siku 21 tutafunga yale yote ambayo yanazuilia. Unajua, kama wana wa Israeli wangetoka Misri wakati Farao hajapigwa kipigo kile alichopigwa cha mapigo 10, na pigo la 10 likawa babu kubwa, kama asingepigwa vile angewafuatilia na kwingine, angevuka na bahari ya Shamu, angewafuatilia. Lakini alipopigwa wana wa Israeli walifanikiwa kuendelea na safari. Kwa hiyo kumbe tukimlilia Mungu, tukimwambia Mungu, Mungu ataachilia mapigo kwa adui zetu, maana kisasi ni juu ya Bwana naye atatenda. Tutakwenda kuangalia Injili ya Marko. Injili ya Marko ni injili ya matendo, ikisisitiza zaidi mambo aliyoyafanya Yesu. Katika injili hii ni injili ya matendo, yaani yale mambo ambayo aliyafanya Yesu yameandikwa katika Injili ya Marko. Na ukiangalia Injili ya Marko ina miujiza 14 ambayo imeandikwa katika Injili hii ya Marko, na mifano minne tu ndiyo ambayo imeandikwa katika Injili hii. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia Injili hii ya matendo, maana mwaka huu ni mwaka wa kusema na mambo yanatokea kwa matendo.
Amen.
Tumechoka kusikia, tunataka tuone kwa macho. Naomba tusome Marko sura ya 11 mstari wa 12 hadi wa 14. Marko sura ya 11 mstari wa 12 hadi wa 14, na taruka tusome mstari wa 20 hadi wa 24. Naomba aliyepata asome Marko sura ya 11 mstari wa 12 hadi wa 14. Taruka tutasoma mstari wa 20 hadi wa 24. Hapo tunamwangalia Yesu akiwa katika hekalu, akisogea akielekea katika hekalu, lakini pia akiwa njiani kuna jambo anatenda, na baada ya hapo kuna tukio ambalo litasababisha somo la leo liweze kukaa katika namna ya kueleweka. Naomba msomaji asome tafadhali.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu hata leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini uliolaani umenyauka. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambieni, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yamekuwa, Yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, hayo yote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako hili ambalo nimelisema madhabahuni pako. Bwana, ninaomba ukaendelee kutusaidia kulifafanua kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Nanyenyekea kwako, ninakuhitaji peke yako. Pokea utukufu Jehova. Ni kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. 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 Tunaona Yesu akiwa njiani kwenye mji unaoitwa Bethania. Bethania ni mji uliokuwa karibu sana na Yerusalemu. Alipokuwa njiani akaona njaa. Ile njaa aliyoiona ikapelekea aukaribie mtini, lakini hakufanikiwa. Akauambia ule mtini, na wanafunzi wakasikia yale maneno aliyoyasema, akaulaani. Kuanzia siku ile akaulaani. Alipolaani wakaendelea na safari. Asubuhi yake, mstari wa 20, wanaporudi kutoka Yerusalemu, Petro anauona ule mtini, walipita njia ile ile, akakumbuka, mbona huu mtini umenyauka? Ikabidi amwambie Yesu. Yesu anatoa maelezo kwa habari ya jambo hili kwamba mkiamini, mkiamini Baba wa mbinguni atatenda yoyote mnayoyaomba. Kwa hiyo unachokisema hayo ni maombi, kwa sababu matamko yetu hapa hatuambii kwamba Yesu alifumba macho akaomba, akauambia. Kwa hiyo kumbe kuna mambo ndani ya siku 21 tutayaambia na yatasikia. Tutaomba, hatukatai, lakini kuna mambo tutayaambia na hayo mambo yataelewa ya kwamba kuna tamko limetolewa na mtu asiyekuwa ya kawaida. Mungu wetu anatutaka mimi na wewe tuweze kutoa matamko.
Amen.
Unapotoa matamko, Mungu anaangalia na anatenda.
Amen.
Manunguniko ni mabaya. Wakristo leo hawaachilii maneno kwa imani, wana manunguniko. Manunguniko ni mabaya, mabaya. Lakini ni heri ukalia unapopita kwenye mateso, lia katika mateso, lia. Ni heri kulia kuliko manunguniko, maana Mungu anaangalia kilio cha watoto wake. Aliangalia kilio cha wana wa Israeli, ataangalia na kilio chako.
Amen.
Acha manunguniko, ni heri ulie. Lakini jambo lingine la heri kuliko manunguniko ni kelele za shangwe. Bwana akitenda, piga kelele za shangwe. Ni bora kuliko manunguniko. Maana kuna mwingine anatendewa jambo ananungunika. Ukitendewa jambo, piga kelele za shangwe. Kuachilia maneno kwa imani ni katika maombi. Katika maombi tunapata nafasi ya kuachilia maneno kwa imani. Na sio unaachilia tu, unafuatilia. Kama unaomba kwa habari ya mvua, yule mtu wa Mungu akaomba, halafu akawa anaenda kuangalia mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya saba, akagundua ya kwamba mvua inakwenda kunyesha, maana wingu limeonekana kama kiganja cha mkono. Unapoachilia maneno, fuatilia. Unapoomba, fuatilia. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kuachilia maneno kwa imani ni katika maombi. Lakini namna ya pili ni katika huduma. Kama huduma hivi ninavyofanya, achilia maneno kwa habari ya huduma yako. Usibaki mtu wa kunungunika tu. Wakati wa kuachilia maneno ni wakati wa huduma yako. Achilia maneno. Usiridhike na kiwango kile kile. Na Namna ya mwisho ya kuachilia maneno ni katika maisha ya kila siku. Kile ambacho unakiomba pale unapotembea, hakikisha unaendelea kuachilia maneno kwa imani kwenye maisha yako. Hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Achia maneno kwa imani, Bwana anatenda. Kwa uwe mtu wa neno la imani katika maisha ya kila siku, uwe na neno la imani. Kuna maana na kuna nguvu kubwa sana kuachilia maneno, sio maneno ya kukata tamaa, maneno ya kuwa hauna tumaini katika maisha ya kila siku. Sema namwamini Mungu. Una hali ngumu, lakini unasema namwamini Mungu. Hiki na hiki na kile, mambo hayaendi hivi na vile, usibaki kwa kweli mimi ni wa hivi. Achilia neno la kukusaidia kukutoa kwenye hiyo hali katika jina la Yesu. Maisha ya kila siku yanadai uachilie neno. Wale waliobaki wakisema maskini ya Mungu mimi, anabaki kuwa maskini wa Mungu, hana lolote. Mungu akusaidie, itamkie neno siku yako na Bwana anatenda. Uwe unatembea, uwe unafanya chochote kile, jifunze. Hapa Yesu tunaona yuko na wanafunzi wake anatembea katika maisha. Yesu alijifunza kuachilia maneno, tena anaachilia maneno kwa imani. Tutaangalia sababu za kuachilia maneno kwa imani. Kwa nini hata Yesu aliachilia maneno kwa imani? Tutaona mambo matano sababu za kuachilia maneno kwa imani. Maana kuna mwingine anaona mimi nitaachilia maneno, kuna nini? Kipi kitanifanya niachilie maneno? Kwa Yesu alichofanya kinatupa sababu za kuachilia maneno kwa imani. Sababu ya kwanza ya kuachilia maneno kwa imani ni njaa. Wakiwa safarini, Yesu anahisi njaa. Sura ya 11 mstari wa 12, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa. Huyu Yesu. Sababu za kuachilia maneno kwa imani ni njaa. Yesu akaona njaa kama mwanadamu, akahitaji apate tini, akahitaji apate tunda. Wakiwa safarini hakupata. Sababu ya kuachilia maneno kwa imani ni njaa. Njaa ni nini siku ya leo? Njaa ya siku ya leo inawezekana ni njaa ya tumbo, lakini njaa kwa siku ya leo ni mahitaji ambayo tunayahitaji. Kwa sababu ya mahitaji, nasema achilia maneno kwa imani, Bwana atatenda. Nasema Bwana atatenda. Ule uhitaji ukusababisha uachilie maneno kwa imani. Sio unapita kwenye uhitaji unakaa kimya. Yesu alipokuwa na uhitaji wa tunda, alipoona hapati tunda, aliachilia neno. Na wewe ukiachilia neno, Bwana anatenda. Imani yako iambatane na kile unachotaka. Jambo la pili, sababu za kuachilia maneno kwa imani. Sababu ya pili, akaona mtini. Sio tu aliona njaa, lakini akaona mtini. Akauona ule pale ni mti wa matunda. Sababu ya kuachilia maneno kwa imani, akaona mtini. Kwa sababu ya maono na malengo, tunaachilia maneno kwa imani katika jina la Yesu. Maono, kuna vitu unaona hapo panatakiwa pawe hivi, hapo kunatakiwa kipatikane kitu hiki, kikusababishe uachie maneno kwa imani. Kama Ni kwenye ndoa yako, achilia maneno kwa imani. Kama ni kwenye kazi yako, achilia maneno kwa imani. Kama ni kwenye masomo yako, achilia maneno kwa imani. Kama ni kwenye huduma, achilia maneno kwa imani na Bwana atatenda. Kwa hiyo akaona mtini, uwe na maono, utaachilia maneno kwa imani katika jina la Yesu. Akaona mtini Bwana Yesu. Jambo la tatu, akaenda kutafuta. Jambo la tatu, akaenda kutafuta. Sio tu aliona njaa, hakuishia hapo. Alipoona njaa akaona mtini, hakuishia kuona, akaenda kutafuta. Ili uachilie maneno kwa imani, nasema chukua hatua. Nasema chukua hatua. Sio tu unakuwa na maono. Ukiwa na maono, chukua hatua. Ukichukua hatua, Bwana anatenda. Akaenda kutafuta. Kule ni kuchukua hatua. Katika yote uyafanyayo, hakikisha yote uyapangayo, hakikisha unachukua hatua. Ndio maana ujumbe unasema nguvu ya kuachilia maneno kwa imani na kufuatilia. Sio unaachia tu kwa habari ya maono yako, fuatilia. Yesu akaenda kutafuta, akaangalia, haoni. Sijui kwenye kile ambacho unaendea kutafuta kama unapata, kama upati, lazima uachilie maneno. Kama unapata, lazima uachilie maneno. Kwa hali zote lazima tuachilie maneno, maana neno la Bwana linasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Achia hata neno la shukurani kama umepata. Ni sehemu ya imani kwamba aliyenipa sio mimi, yuko Mungu anipae. Ndiyo maana ya kushukuru. Usiondoke kimya kimya, achilia neno la imani. Akaenda kutafuta. Jambo la tano, jambo la nne, samahani, jambo la nne, hakupata alichotaka, hakupata mtini. Kwa hiyo kutokupata ni sababu ya kuachilia maneno. Matokeo ya kutokupata kile ambacho unakitaka kikusababisha uachie maneno. Sio nung'unike, achia maneno. Yesu alipoona hajapata tunda kwenye ule mti akaachilia maneno kwa imani na akatendeka. Nataka nikwambie, ukikosa achilia neno na Bwana atatenda. Alipokwenda akaachilia, hakupata, akaachilia. Kwenye matokeo hakupata, hayo ni matokeo. Kwenye matokeo yoyote ya maisha yako, achilia neno. Achilia neno la imani. Matokeo yoyote mazuri au mabaya, achilia neno, na Bwana wa mabwana yeye ni mwema, atakutendea kwa jina la Yesu. Jambo la tano, baada ya hakupata chochote alichotaka, jambo la tano, akaachilia maneno kwa imani. Lazima uwe na wakati wa kufanya uamuzi. Maombi ya siku 21 ni maombi ya uamuzi.
Amen.
Ni maombi ya uamuzi.
Amen.
Kisichotoa, kinachozuia kipigwe kwa jina la Yesu. Nasema kipigwe kwa jina la Yesu. Kupatikana lazima kutokee, maana tunakwenda kuachia maneno kwa imani katika jina la Yesu. Kinachozuia tunakwenda kukifunga, halafu tunachukua haki zetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa kwamba achilia maneno. Matokeo yanapotokea lazima uwe na hatua ya mwisho ya uamuzi, uwe na hitimisho. Kwa hiyo sio tu kwamba una maono.
Hauishi kwenye maono, unachukua hatua. Sio unachukua hatua, kuna matokeo. Sio kuna matokeo, kuna uamuzi. Jamani, haleluya. Lazima uwe na uamuzi kwa haya yanayoendelea, kwa matokeo yaliyojitokeza. Nini cha kuhitimisha? Unasemaje? Yesu alipoona hajapata akahitimisha na neno ulaaniwe. Bwana wa majeshi apewe sifa. Unapoachilia maneno, elewa ya kwamba wewe ni nabii.
Amen.
Unaitamkia kesho yako. Yesu aliposema vile, kesho alipopita wakaangalia wakaona, ehe, kumbe pamekauka. Unayosemea leo, kesho utaona matunda yake.
Amen.
Nasema unayosemea leo, kesho utaona matunda yake. Tulivyo leo ni kwa sababu ya matamko ya jana. Inawezekana ni matamko ya wazazi, inawezekana ni matamko ya majirani, inawezekana ni matamko ya maadui, lakini nataka nikwambie kwa jina la Yesu, matamko mabaya tunayakataa kwa jina la Yesu, tunayalaani kwa jina la Yesu, tunatamka mwanzo mpya kwa jina la Yesu, utastawi kwa jina la Yesu. Lazima uelewe mambo haya matatu. Toa unabii kwa kumaanisha. Toa unabii kwa kumaanisha. Unajua, tunapoingia kwenye maombi tunaingia kwenye uwanja wa kinabii. Kwenye maombi ni uwanja wa kinabii. Wewe ni nabii kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema wewe ni nabii kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 1, Musa anauliza. Nimekuambia wewe ni nabii. Musa anauliza Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 11 hadi wa 12, Musa anauliza, mimi ni nani? Mimi ni nani hata unitume? Mimi ni nani? Anamuuliza Mungu Musa, mimi ni nani? Mimi ni nani hata niende kutoa hayo matamko? Wewe ni nani hata utoe matamko ya imani kwa yule Farao anayekutesa, anayekutumikisha? Wewe ni nani? Musa anauliza, mimi ni nani? Inawezekana ninakwambia, unaniuliza kimoyomoyo, mchungaji, mchungaji, unasema nikatoe matamko, mimi ni nani? Wewe sio wa kwanza kuuliza swali hilo. Kutoka sura ya 3 mstari wa 11 hadi wa 12, Musa akamuuliza Mungu, mimi ni nani hata niende? Mimi ni nani? Inawezekana unajiuliza. Kutoka sura ya 7 mstari wa 1, Musa anajibiwa, anaambiwa wewe ni kama Mungu. Haleluya! Wewe ni kama Mungu, na ndugu yako Haruni atakuwa kama nabii kwa wengine, akitoa yale ambayo utayasema wewe. Bwana amekupa nafasi, utakayotamka utaumba kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema utaumba kwa jina la Yesu. Mungu wetu ni muumbaji, na wewe unaweza ukaumba jambo kwa sababu Bwana ameachilia hiyo nguvu ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu. Nasema elewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema funguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Musa aliposema yalitokea, na wewe ukisema yatatokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Bwana amesema wewe ni kama Mungu.
Amen.
Kama Mungu. As God. Kama Mungu, utakapotamka yatatokea. Mungu aliumba kwa kutamka, na wewe utakapotamka nasema yatatokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mchungaji, ninasimama kama Mungu, ninapotamka Bwana anatenda. Na wewe unapoyabeba, unapoenda kusema, unasimama kama nabii. Kama unanielewa sema amen, amen, amen. Musa akaambiwa wewe ni kama Mungu na Haruni ni kama nabii. Kwa hiyo nikileta siku za leo, mchungaji, ninasimama kama Mungu. Yale ninayoyasema, ukiyapokea Ukienda kuyasema, maana yake umeyasema ya Mungu. Hivyo wewe ni nabii. Nasema ni mwaka wa kustawi, ni mwaka wa kwenda viwango vingine, ni mwaka wa kutoka kwenye unyonge mbele za adui zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamkia kila anayezuia kanisa kukua, watu kuongezeka, apigwe kwa jina la Yesu. Nasema apigwe kwa jina la Yesu. Ni mwaka wa kuwazika wachawi kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ni mwaka wa kuwazika waganga kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ni mwaka wa kuwazika wale wanaotumwa na kuzimu kuzuia kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Wanapigwa, sema wanapigwa sasa, sema wanapigwa sasa. Maana Bwana ametupa mamlaka, tutakalolitamka linatokea. Simama sema amen. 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 Sema mimi ni nabii. Sema mimi ni nabii. Amina. Mungu awabariki, tuendelee. Amen, amen, amen. Kwa hiyo anaambiwa wewe ni kama nabii. Hilo ni jambo la kwanza. Unapotoa unabii maanisha, maana wewe ni kama Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sio Mungu, usije ukasema mimi ni Mungu, ha? Ni kama Mungu. Mchungaji, ninapoachilia maneno, wazee wa kanisa wanayabeba, wanapoyaachia kuna kitu cha kimungu kimepangwa hapo. Ni kama Mungu amesema, ni kama nabii amesema, wazee wa kanisa. Kwa hiyo pokea kila ambacho kinatoka madhabahuni kwa Bwana, maana Bwana amekusudia akutoe kwenye utumwa wako, akutoe kwenye mateso yako. Alichosema Musa kilitokea, alichotangaza Haruni kilitokea. Nasema tunachotangaza lazima kitokee kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kama Mungu aishivyo, tutajaa watu 120 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anayezuia, anayekataa kutuachilia, anapigwa kwa mapigo 10 kwa jina la Yesu aliye hai. Ni mwaka wa kuona matendo zaidi, matendo zaidi. Tumechoka na ile hali ambayo inaendelea. Tunaachilia maneno kwa imani. Toa unabii kwa hali yako kwa kumaanisha, kwa kuwa wewe ni nabii. Lakini pia jambo la pili, sio tu nabii au kama Mungu. Jambo la pili, wewe ni kama mtu ambaye amekabidhiwa mamlaka. No, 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 no. Wewe ni mtu uliyekabidhiwa mamlaka.
Amen.
Nasema wewe ni mtu uliyekabidhiwa mamlaka.
Amen.
Mamlaka tumekabidhiwa, tutakalolifunga duniani linafungwa na mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mathayo sura ya 18 mstari wa 18, tumepewa mamlaka. Mathayo 18 mstari wa 18 anasema mtakalolifunga duniani. Kwa hiyo unapotoa mamlaka, unapotoa matamko, elewa ni ya mamlaka, linasikilizwa. Yaani mbingu inakusikiliza wewe. Ukikaa kimya usipotoa matamko utabaki hivi hivi, unalalamika, unanungunika. Ni wakati wa kutoa matamko na Bwana atatenda. Anasema mtakalolifunga duniani linafungwa na mbinguni. Tunasema tunawafunga wachawi wote, tunafunga mapepo yote, tunafunga mizimu yote, tunafunga maajenti wote, tunafunga nguvu za giza zote, tunafunga magonjwa yote. Tunatamka, tunafungua mpenyo, tunafungua maendeleo, tunafungulia ushindi, tunafungulia safari, tunafungulia nguvu, tunafungulia kustawi katika jina la Yesu aliye hai. Waliokombolewa waseme amen. Tunayo mamlaka. Yaani mtakalolisema mbingu inatii. Oh my God. I don't know. Sijui kama ulijua hili mwanzo. Yaani ni kama dereva. Oh, ni kama dereva anayeendesha mbingu. Ukisema tusimame, panasimama. Ukisema paendelee, panaendelea. Ni kama dereva. Maamuzi ni yako.
Dereva akiwasha gari, gari inaenda haiendi?
Naenda.
Oh, kumbe ukitamka mambo yanaenda hayaendi?
Yanaenda.
Usipotamka ni kama dereva amekaa tu pale, anabaki kusema jamani, hili gari, hili gari, hili gari, panda kwenye gari, washa gari, twende. Haleluya.
Amen.
Tunayo mamlaka.
Amen.
Na anasema yoyote mtakayopatana wawili, hilo Bwana atatenda.
Amen.
Tumepatana ni mwaka wa kustawi mbele za adui zetu. Ni mwaka wa kustawi mbele ya adui zetu. Kwa siku 21 tunatamka ustawi wetu tukiwafunga adui zetu katika jina la Yesu. Yamekuwa, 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 yamekuwa. We are going to proclaim. Tunakwenda kutamka na Bwana anatenda. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, kwa nini unapotoa unabii utoe kwa kumaanisha? Wewe ni mfano wa Mungu kwa manabii.
Amen.
Wewe ni mfano wa Mungu, samahani, kwa mataifa.
Amen.
Yaani kwa mataifa Mungu amekuweka, amekusimamisha uwe kama Mungu. Ninyi ndinyi miungu. Bwana ametupa namna ya kiungu. Kuna vitu Bwana amesema tukitamka vinatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema vinatokea.
Amen.
Na ndio maana ukikemea mambo yanakemeka, yanaondoka, yanatii.
Amen.
Maana Bwana ametupa mamlaka kuwa mfano wa Mungu. Sikiliza, tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani jamani?
Wa Mungu.
Tumeumbwa kwa sura na mfano wa nani jamani? Kama ni hivyo, tunazaa watoto wa kimwili kama Mungu alivyoumba mwanadamu katika mwili. Kama unanielewa sema amen. No, sio hivyo tu. Mungu ametupa namna tunaweza tukazaa kiroho pia. Tukimwambia mtu unazaliwa mara ya pili, wewe ni mtoto wa Mungu, anazaliwa. Tumepewa namna ya kuzaa kiroho na kuzaa kimwili. Wewe ni kama Bwana, wewe ni mfano wa Mungu. Nasema unapotoa unabii, toa kwa kumaanisha.
Amen.
Unaposema jambo, sema kwa kumaanisha, maana ipo nguvu ya kuachia maneno kwa imani na kufuatilia. Bwana anatenda.
Amen.
Usiseme tu alafu ukaacha. Sema alafu fuatilia. Ukiangalia Ezekiel 37 mstari wa kwanza hadi wa 14. Ezekiel 37 mstari wa kwanza hadi wa 14. Ezekiel ni habari ya bonde lililojaa mifupa mikavu. Halafu Ezekiel anaambiwa, je, waiona mifupa hiyo yaweza kuishi? Ezekiel anapewa namna, anapewa nafasi ya kutamka. Anaambiwa haya, itamkie. Anaanza kuitamkia hatua kwa hatua, na kadri alivyoitamkia mambo yalitokea. Mifupa mikavu, lile bonde lililokuwa limejaa mifupa mikavu, inawezekana ni maisha yako. Maisha yako yamejaa mazingira yaliyokatisha tamaa. Mifupa ilikuwa ni mikavu, haina hata uteute wa damu, haina hata uteute wa maji, ni bonde lililojaa mifupa mikavu, a dry bones. Lakini Bwana akasema tamka neno. Alipotamka lilisimama jeshi kubwa kutoka kwenye mifupa mpaka likawa jeshi kubwa. Nasema tamka, tamkia maisha yako, tamkia mazingira yako, tamkia watoto wako, na Bwana atatenda. Yeye ni Bwana wa mazingira, anaweza kageuza.
Amen. Amen.
Hatua kwa hatua, tamka. Ezekieli akaanza kutamka. Soma utaona anatamka. Huyu Mungu anaweza kuyageuza mazingira yaliyokufa yakawa hai. Anaweza kugeuza hali zilizokufa zikawa hai. Nasema kwenye siku 21 unalitamkia lile jambo lako, unalitamkia, unalitamkia hatua kwa hatua mpaka Bwana wa majeshi anatenda. Tamka Kwa imani, maana Bwana anakuangalia wewe. Bwana anajua ukisema unatenda. Ukisema yeye anatenda. Jina lako litamkie kama liko kinyume na mapenzi ya Mungu, liko kinyume, linatamka mambo mabaya, tafuta tafsiri ya jina lako, halafu litamkie mambo mema na Bwana atatenda.
Amen.
Maana jina lako ni unabii wa maisha yako.
Amen.
Ndio maana ukisoma maandiko utamwona kuna mtu mmoja aligundua jina lake linatia huzuni. Unamfahamu mtu huyo?
Hapa.
Jina lake lilikuwa linatia huzuni. Kuna watu wamebeba majina yanayotia huzuni. Nasema yatamkie, Bwana atayageuza. Kuna mtu anaitwa Yabesi. Yabesi maana yake mtu aliye na huzuni. Jina hilo maana alipatikana katika huzuni. Kuna watu majina yao yanapotamkwa, maana yake mtu anaachilia maneno ya imani kwa habari ya maisha yake, hatoki. Nataka nikwambie hivi, lile jina inawezekana jina la ofisini linalofahamika kiofisi, au jina lile ambalo ulipewa mtaani, kwa maana ya watu wa mtaani wakakuita lile jina. Lile jina ni jina ambalo linatamka unabii katika maisha yako. Litamkie vyema na Bwana atatenda.
Amen.
Kama Yabesi akasema, sio kwa huzuni, Bwana nibariki. Na Bwana akamjalia Yabesi, akambarikia. Kumbe ukilitamkia jina lako, Bwana atakutoa kwenye ile hatima uliyokusudiwa ukandamizwe. Utachomoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Utachomoka. Utachomoka. Fuatilia, nikupe kazi. Kuna vitu vinakubana hujui. Umerudishiwa jina la bibi, umerudishiwa jina la babu, jina la nani, umechukua tu jina. Fuatilia maana yake ni nini. Ile maana kila unapoitwa, maana yake ile maana inahuishwa, inaamshwa tena, inanyanyuliwa tena. Nataka nikwambie, tamka neno la imani na fuatilia, utapata mabadiliko kwa jina la Yesu.
Amen.
Hali yako itamkie, tamkia hali yako. Usiridhike na ile hali ulionayo, tamkia hali. Tamkia hali yako, tamkia. Ni kama ile mifupa mikavu, itamkie. Inawezekana hakuna tumaini, lakini ipo nguvu katika kutamka hali.
Amen.
Usilie tu, usinungunike tu, tamka kwamba wewe mazingira na kubadilisha kwa jina la Yesu. Sitakaa kwenye mazingira haya, Bwana atayabadilisha. Pale pale ulipo, Bwana amekusudia atakubadilisha. Mifupa mikavu ilibadilikia pale pale, na tumekubaliana katika jambo hili. Atakaye kuja, Mungu atambadilisha hapa hapa. Bwana atambadilisha hapa hapa. Na akiondoka, Bwana apambane naye. Tunataka tunawabadilisha watu wanabaki. Tumechoka na bonde la mifupa mikavu, tumechoka na utupu wa bonde. Tunatamka jeshi litasimama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Itamkie hatima yako kwa imani. Kuna watu wameshawekwa kwenye kalenda za kichawi, wameshawekewa hatima yake, utakufa kufaje? Nasema tunabatilisha kwa jina la Yesu. Kile kifo cha kichawi tunakiharibu kwa jina la Yesu. Usipotamka hayatokei, ukitamka yanatokea. Haleluya. Kwani ajali zote barabarani ni ajali za kawaida? Ajali zote ni za kawaida? Sio za kawaida. Za kawaida ni chache sana, nyingi za kutengenezwa. Wanakuandalia hatima yako. Kuna watu wanaishi maisha yaliyoandikiwa hatima zao. Tunayabatilisha hayo maisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Shughulika.
Kwa kuachia maneno kwa imani kuhusu jina lako, kuhusu hali yako, kuhusu hatima yako, na Bwana atatenda. Nasema na Bwana atatenda. Mizani ilivyo sasa haitakuwa hivi mwaka unaokuja, mwaka katikati ya mwaka, kwa sababu Bwana atatenda.
Amen.
Tutakapomaliza maombi tu tutaanza kuona matendo makuu ya Bwana. Maana uumbaji utakuwa umefanyika. Maana uumbaji utakuwa umefanyika kwa ajili ya kanisa na kwa ajili yako pia.
Amen.
Bwana ametenda.
Amen.
Nina uhakika sibahatishi. Kama Mungu aishivyo. It is a time for us to go a next level. Ni wakati umefika, Bwana anatupeleka hatua nyingine, utukufu mwingine, imani nyingine. Achilia maneno kwa imani na Bwana atatenda. Maneno ni mashine ya kurushia makombora katika ulimwengu wa roho. Maneno ni mashine ya kuachilia makombora, na ndio maana tunaingia kwenye maombi. Nini? Tunaachilia makombora, tunapiga ngozi za adui, tunapiga ngome za adui, tunapiga mipango ya adui, tunapiga majeshi yake kwa jina la Yesu. Maneno ni makombora.
Amen.
Wanaweza wakajipanga na mapanga na marungu, lakini sisi tunawajia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nasema kwa jina la Bwana wa majeshi. Kilichomuua Goliath sio jiwe la Daudi. Ukae ukielewa nguvu ya kuachilia maneno. Maneno ni makombora ya kuangusha ufalme wa giza katika Kristo Yesu. Kilichomwangusha Goliath sio jiwe la Daudi. Kilichomwangusha Goliath ni jina la Bwana wa majeshi. Alipoachia hilo neno akasema, wewe unanijia na mkuki na fumo, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ndio akazungusha lile jiwe. Lile jiwe alikuwa jiwe, alituma Bwana wa majeshi kwa maneno yake, na Bwana wa majeshi akatenda. Tunamtuma Bwana wa majeshi awapige majeshi ya giza. Nasema awapige majeshi ya giza, awapige wachawi, apige magonjwa. Huyo ni Yesu. Apige mapepo kwa jina la Yesu. Tunapoachilia neno, Bwana anatenda. Na ndio maana kwenye kukemea pepo tunakemea kwa kutumia maneno, kwamba ninakuamuru wewe pepo toka, umeachia kombora kubwa, ninakulipua, ninakuchoma moto. Anapiga kelele. Kwa nini? Maneno ni makombora. Tunaachilia makombora kwa siku 21 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia maneno ya baraka katika maisha yako. Achilia maneno ya baraka. Mifupa ni mikavu, itamkie baraka. Itamkie baraka. Hatukatai mifupa ni mikavu, lakini tumeitwa tubadilishe mazingira.
Amen.
Mazingira ambayo yanaonyesha laana tunageuza inakuwa baraka kwa maneno yetu.
Amen.
Maana Biblia inasema mtu atashiba matunda ya kinywa chake. Matunda ya midomo yako utashiba. Ukisema baraka unabarikiwa.
Amen.
Yabesi akasema sio huzuni tena, Bwana leo ungenibariki kweli kweli na kuniongezea hodhi yangu. Bwana akambariki na kumuongezea hodhi yake. Kwa maneno yako unapokea baraka zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namna ya kuachilia maneno kwa imani. Namna gani unaachilia? Namna gani unaachilia maneno kwa imani? Namna ya kuachilia maneno kwa imani. Namna ya kwanza, kusema au kutamka bila wasiwasi. Kusema au kutamka bila wasiwasi. Yesu akautamkia ule mtini bila wasiwasi. Kwa hiyo namna ya kuachilia maneno kwa imani ni kusema au kutamka bila wasiwasi. Unapoomba, ondoa wasiwasi, ondoa uoga, ondoa mashaka, Bwana atatenda.
Amen.
Hiyo ni namna ya kutamka
Usio na wasiwasi, sema, halafu unakwenda unaangalia hiyo hali, na Bwana atatenda. Nina uhakika na Mungu ninayemwabudu. Nina uhakika na Mungu ninayemhubiri. Jambo la pili, amini unachokisema. Kuna watu wanaomba, kuna watu wanasema, lakini haamini anachokisema. Amini kile unachokisema. Nasema amini.
Amen.
Sema naamini.
Naamini.
Sema naamini. Naamini. Sitakufa kizembe.
Sitakufa.
Sema naamini.
Naamini.
Sitakufa ovyo.
Sitakufa ovyo.
Sema naamini.
Naamini.
Nitamtumikia Mungu. Sema naamini.
Nitamtumikia Mungu. Naamini.
Nitaifikia hatima yangu njema.
Nitaifikia hatima yangu njema.
Sema naamini.
Naamini.
Adui zangu watapigwa na kusambaratika katika jina la Yesu.
Adui zangu watapigwa na kusambaratika katika jina la Yesu.
Sema ukiwa na imani. Haleluya. Sema ukiwa na imani. Kwa hiyo namna ya kuachilia maneno kwa imani ni kusema amini unachokisema. Kuna watu wanasema lakini amini anachokisema. Yaani kuna mtu anasema lakini hajamaanisha anachokisema. Kuna watu wanaomba lakini hawajamaanisha wanachokiomba. Na ndio maana watu wanaomba kanisani vingine, mtaani wanaongea vingine. Mungu akusaidie, unachokisema ndicho ukakimaanishe na kwenye maombi.
Amen.
Usimpotezee Mungu muda bure. Unakuja unasema mambo ya imani, mambo ya kumwamini Mungu, halafu kumbe ukiamini iko, ukitoka nje unasema yani sisi tutabaki hivi hivi tu Bwana, tutabaki hivi hivi. Hatutabaki hivi hivi.
Amen.
Nasema nakataa, tutabaki hivi hivi.
Amen.
Huyu Mungu aliyeniita hatutabaki hivi hivi.
Amen.
Kama Bwana aishivyo, hatutabaki hivi hivi.
Amen.
Lazima hatima ieleweke.
Amen.
Lazima mbichi na mbivu zijulikane.
Amen.
Mungu wa kweli lazima ajulikane ni yupi.
Amen.
Madhabahu ijengwe. Madhabahu isimamishwe. Mungu wa kweli atajulikana. Anayejibu kwa moto atajulikana. Nasema mwaka huu itajulikana.
Amen. Amen.
Sio hivyo, sio hivyo. Hatubipiwi, tunapiga. Kama alijaribu akidhani adui atashinda ufalme wa Mungu, never, haiwezekani.
Amen.
Hili ni kanisa la Kristo, lazima lisimame kwa nguvu.
Amen.
Lazima lisimame kwa ushindi.
Amen.
Lazima likuwe na kuongezeka.
Amen.
Haleluya. Na sio tu kuongezeka ndani ya kanisa kufikia watu 120, sio tu hivyo.
Amen.
Nasema tutafungua na makanisa.
Amen.
Tutafungua.
Amen.
Kwenye maombi yako mwambie Bwana tuongeze, tupate nguvu, tuweze kufungua makanisa.
Amen.
Haleluya. Mchungaji natakiwa nizae wachungaji. Unafikiri nitazaa wapi kama watu wako? Kuna mtu ni mlevi kule, yule ni mchungaji, ataokoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu ni matajiri kule, wataokoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu ni masikini kule, wataokoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu ni maarufu kule, wataokoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wako mbali, tunawaita kwa jina la Yesu, njoo.
Amen.
Nasema njoo.
Amen.
Vijana wapo, watakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema mabadiliko ni lazima.
Amen.
Nasema ufukara mwisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunastawi kiroho, tunastawi kiuchumi, tunastawi kwa afya. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ni mwaka wa kustawi. Yatunze haya, yatakuwa ni kumbukumbu kwako. Haleluya. Na ushuhuda wa kumrudishia Mungu utukufu. Kwa hiyo amini unachokisema.
Amen.
Imani ni mtaji. Imani mtaji wake ni wewe. Imani mtaji wake ni wewe, yaani maneno yako. Imani mtaji wake ni wewe. Sema maneno yale ndiyo imani. Kwa hiyo imani mtaji wake ni maneno yako, na Mungu anafanya biashara halisi kwa kusimamia neno lake unalolitamka wewe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo amini unachokisema, maana maneno yako wewe ndiyo imani.
Ndio mtaji wa imani, ndio chanzo cha imani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tamka, Bwana atatenda. Na Bwana anafanya biashara na wale ambao wanaachilia maneno kupitia neno lake. Tutaachilia maneno kupitia neno la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, namna ya kuachilia maneno kwa imani, kuwa na uhakika umepokea. Yaani usiwe na shaka, usiwe na shaka, kuwa na uhakika umepokea, hata kama mazingira hayakubali. Kiri ushindi. Wewe kuwa na uhakika umepokea, hata kama hali ya hewa haionyeshi. Nasema hivi, kuwa na uhakika umepokea, hata kama watu hawaoni au wewe mwenyewe hauoni. Nasema kuwa na uhakika yametokea.
Amen.
Kustawi kuna dai kuwa na uhakika, kuna mahali tutafika.
Amen.
Kustawi kuna dai kung'oa vitu vingine.
Amen.
Lazima tufunge, lazima tubomoe, lazima tuharibu ili huu mmea ustawi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na ndio maana nimesema kwamba Bwana ataachilia ghadhabu yake kama ishivyo. Yeye ni mwema na mwaminifu, ataachilia ghadhabu yake ili watu wake wastawi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unapoamua kuachilia maneno kwa imani, utapata ushindi wako.
Amen.
Unapoachilia maneno kwa imani, utapata mahitaji yako. Unapoachilia maneno kwa imani, utapata haki, baraka na hatima yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapoachilia, Bwana anakusaidia na nguvu ya kuachilia maneno yenye matokeo. Ukitaka maneno unayoachilia yawe na matokeo, kuwa mtu wa mkesha.
Amen.
Unalalaje na tabu zote hizi? Unalalaje? Unalalaje? Nguvu ipo kwenye kukesha. Ni mwaka wa kustawi kwa maombi ya kukesha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma Luka sura ya 6 mstari wa 12, Yesu mwenyewe alikesha. Nataka nikwambie na wewe uwe unaamka unakesha.
Amen.
Kuna mambo yako yanazuiliwa, kuna ustawi wako unazuiliwa wakati wa usiku. Amka, pigana.
Amen.
Amka, pambana.
Amen.
Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka ya wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Tunawapiga kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunawapiga kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Unajua, unapoamka usiku kwenye maombi, haupigani na shetani kiroho. Haupigani kiroho. Unapigana naye hivi live. Unasema kwa jina la Yesu, unaona kabisa ehe, kuna mambo yanaashiria hapa, kuna nguvu iliyokuwa inanikandamiza, nguvu za giza zinakukandamiza. Ni wakati wa kuachilia matamko ya imani.
Amen.
Asikuzuie mtu kutamkia kesho yako mema.
Amen.
Na ndio maana mtu anapokabwa kitandani, anakabwa asiseme chochote. Anajua tukimwachia huyo akisema kwa jina la Yesu, unayaunguza mapepo, mamizimu na yale yanayekaba majinamizi yanaungua, yanaanzaga yanakukandamiza usiseme. Kama uliwahi kukabwa na jinamizi utaona. Kumbuka, sema kwa jina la Yesu. Wanazuia usiseme hilo neno. Ukisema tu unaona umeachiwa. Nini? Maneno yetu yamejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, yana matokeo na matunda.
Amen.
Amka kwenye hivi, hata sio kama ya kanisani, ya kwako binafsi. Jamani, haleluya. Amka saa 7, amka saa 6, amka saa 8, amka. Haleluya. Tuna muda mchache wa kulala, mchache sana. Muda mwingi inabidi tuwe macho, sio kwa ajili yetu tu, kwa ajili ya watoto wetu, sio kwa ajili ya watoto wetu tu, kwa ajili ya wazazi wetu. Lazima tutamke kwa ajili ya mali zetu. Mama mchungaji alikuwa ananisikiliza jana, naongea na mpendwa mmoja, ananipigia, halo, nimeota tumeibiwa gari yetu, hiki na hiki, kile na kile, mchungaji, Nikamwambia kama Mungu amekuonyesha umeshinda. Haleluya. Ukionyeshwa achia maneno kwa imani sasa, kwamba nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Haleluya. Alafu unajipanga namna ya kukabili huo wakati. Ndivyo ilivyokuwa kwa Farao. Alipooteshwa ile ndoto akatafuta watu, akapatikana Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapoota usije ukaogopa. Mungu anataka useme neno kwa habari ya hatima yako. Wewe ni mshindi.
Amen.
Nasema wewe ni mshindi. Amka, umeota ndoto mbaya wakati wa usiku, amka, kemea hiyo roho, vunja kwa jina la Yesu. Hayatatokea, hayatakupata, maana umesema na ngome ya adui imevurugwa. Ukikaa kimya unasema niliota kabisa. Kuna mama mmoja alinishangaza, aliniumiza moyo wangu, alinifadhaisha, lakini ni yeye. Nikajuta kusikia ule ushuhuda. Amepata watoto mapacha, alafu akaota mtoto mmoja ananyang'anywa, akaridhika. Yaani nimeota, anatuhadisia, kwani mtoto alibaki hai? Mtoto akafariki, na aliyemnyang'anya ndiye aliyekufa. Sawa, ni mume wake, lakini si amekufa. Unaninyang'anyaje mtoto? Unapata mtoto mapacha, anabaki na mmoja, inakuwaje? Lazima tukatae kwa maneno kwa jina la Yesu. Ipo nguvu ya kuachilia maneno kwa imani. Haleluya. Usiridhike tuna hali inayoendelea, unaridhika tuna jamani, yani leo nimeota sijui nini nini, unatuhadisia. Mimi hatua ya kwanza uliamka ukavunja. Mimi sitaki kusikia ushuhuda wa kuumiza yanatokea, alafu nini sasa? Mbona Mungu apokee utukufu sasa? Lazima Mungu apokee utukufu kwa kusimamisha hiyo hali ambayo umesikia. So niambie, niliota mtoto amekufa, kweli amekufa. Inatusaidia nini? Lazima upate nafasi ya kuvunja. Lazima upate nafasi ya kuzuia. Lazima upate nafasi ya kufunga. Utakalolifunga duniani linafungwa na mbinguni. Umeliachia sasa. Mbingu ifanye nini? Mbingu inakusubiria wewe. Hebu jipige pige kifuani, sema mbingu inasubiria mimi.
Mbingu inanisubiria mimi nitoe tamko, nitatenda.
Nitoe tamko, itatenda. Haleluya. Jambo la pili, nguvu ya kuachilia maneno yenye matokeo. Jambo la pili, maombi. Sio tu unakesha, ha? Unaamka unakesha, unasoma neno. Unaamka unakesha, unatafakari uweza wa Bwana, lakini maombi, amka omba. Kuna wakati mwingine amka usiku, unatulia tu, unatafakari wema wa Bwana, unakesha. Jamani, haleluya. Utaambiwa mambo na Bwana. Haujaomba lakini utapewa maelekezo. Haleluya. Maombi, unakuwa ni mtu wa maombi. Nguvu ya kuachilia maneno yenye matokeo ni kuwa mtu wa maombi. Ukiwa mtu wa maombi, Bwana anatenda. Haleluya. Lakini jambo la mwisho ni neno. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Kuwa mtu wa neno, maana Mungu anaangalia neno lake apate kulitimiza. Maneno yako unayoyaachia kwa imani yaendane na neno la Mungu. Haleluya, haleluya, kama Bwana ulivyosema. Haleluya, haleluya. Neno. Na ndio maana tuna utaratibu wa siku kwa siku na Mungu. Kila siku uwe na andiko linalokaa kwenye fahamu zako, linahamia kwenye moyo. Haleluya, haleluya. Kuwa mtu wa neno. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, hatutasoma. Unapokuwa mtu wa namna hiyo, na wewe umelinda maisha yako, umekaa katika utakatifu, unamwamini Mungu, hakikisha uko ndani ya Yesu, utasema yatatendeka. Yohana 15 mstari wa 7, ukikaa ndani yake, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Lolote kukaa, yaani haya yote unafanya, unaachilia maneno ukiwa uko ndani ya Yesu, umelinda utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ombeni lolote, tamka lolote, sema lolote, hitaji lolote, Utapewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema utapewa kwa jina la Yesu. Utashiba maneno ya midomo yako. Tamka, tamka na Bwana atatenda. Nataka nikutamkie upokee Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema upokee Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Amen.
Unahitaji kula Mkristo, pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mahitaji yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea furaha na amani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea ustawi mbele ya adui zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mwisho wenye heri kwa jina la Yesu.
Amen.
Utashiba matunda ya midomo yako. Ipo nguvu ya kuachilia maneno kwa imani na kufuatilia. Nasema fuatilia.
Amen.
Nasema fuatilia.
Amen.
Amka usiku, kabandike mikono kwa watoto wako mmoja mmoja. Amka usiku, fuatilia mienendo ya wanao. Fuatilia mwenendo wa mume wako. Kuna watu wanapigwa usingizi, haelewi. Kumbe kuna watu wanaondoka usiku, wanaenda kuanga, wako ndani ya kanisa siku za leo, ni nyakati za hatari sana. Lakini ukiwa ni mtu wa kukesha, ukiwa ni mtu wa maombi, ukiwa ni mtu wa neno, ukiwa ni mtu ambaye unakaa ndani ya Yesu, ukiomba lolote anatenda.
Amen.
Aliyesimamisha jua ni mwanadamu. Aliyekemea bahari tulia ni Yesu, mwanadamu kamili na Mungu kamili. Na kwa sababu tunaye Yesu yuko ndani yetu, tunaweza tukatamka neno kwa bahari ambayo haiko shwari, itakuwa shwari kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akusaidie uwe mtu wa kuachilia maneno kwa imani. Epuka sana kuachilia maneno ovyo ovyo, yanawapata. Kuna mateso watu wanayapitia kwa sababu ya matamko yaliyoachiliwa ovyo ovyo. Hakikisha neno unaloliachia liwe lina baraka katika Mungu, maana yake ni neno la kujenga. Kama ni wa upande wa adui, hakikisha unampiga, unamsambaratisha na Bwana anatenda.
Amen.
Sio mwaka wa kufanyiwa mzaha. Mzaha umeisha mwaka juzi, mwaka jana, imetosha.
Amen.
Tulivyodharaulika imetosha. Mungu wa kuheshimisha, tunanyenyekea kwake, yeye atatukweza.
Amen.
Nasema tunanyenyekea kwake. Siku 21 tunazokwenda kuziingia ni kunyenyekea mbele za Bwana. Bwana tunakuhitaji. Bwana angalia. Bwana tutoe katika hili. Bwana tunalikataa hili, na Mungu ni mwema, atatenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki. Sema Bwana Yesu, ninakupenda kwa kuwa wewe unanifundisha, kwa kuwa wewe unanihekimisha, kwa kuwa wewe unanipa maarifa.
Bwana Yesu, nakupenda kwa unanifundisha, kwa kuwa wewe unanihekimisha, kwa kuwa wewe unanipa maarifa.
Asante Yesu kwa maarifa haya, nimeyashika, nitatembea nayo, nitayaishi katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa maarifa nimeyashika, nikatembea nayo, nitayaishi katika jina la Yesu.
Hakuna ugonjwa, hakuna uchawi, hakuna tabu, hakuna nguvu itakayonishinda.
Hakuna ugonjwa, hakuna uchawi, hakuna tabu, hakuna nguvu
Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
kwa Yesu
Asante Yesu kwa kunishindia. Ninakuamini utaniwezesha kuingia katika maombi kwa siku 21.
Ninakuamini utaniwezesha
Asante Yesu, ninakuamini umetenda sawa sawa na mapenzi yako. Wote tuseme amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Amen, amen, amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amina. Muwe na wakati mzuri, kalifanyie kazi neno la Mungu. Usikose kufunga na kuomba. Isiwepo sababu ya kukukwamisha katika hilo. Na Bwana atakutendea. Ubarikiwe sana. Amina. Asante.